Usiku wa Jumapili tariki 31 Disemba mwaka 2023, mji wa Uvira umeonekana kusherehekea kwa wingi sana sherehe za kumaliza mwaka katika kanisa la WTMC Pake Filipi Kakungwe, ambapo Wakristo mojawapo wamefurika wengi sana ndani ya kanisa hilo wakimshukuru Mungu kwa kuonesha makuu ambayo amemaliza mwaka mzima. Na wakati wa sherehe hizo ndani ya kanisa hilo Wakristo wameonekana kuwa wengi sana, ambapo wameimba nyimbo nyingi sana za kumshukuru Mungu kwa wingi. Na kupitia ibada hiyo Wakristo wa kanisa hilo vijana mojawapo wamecheza mchezo wa kuigiza wa kutoa mashauri kwa Wakristo ambao ni wanaoelekea kwenye vyuo vikuu, ambao ni wanafunzi wa vyuo vikuu, ili wawe na mwenendo mzuri. Hiyo yaonekana baada ya Wakristo mojawapo wanakuwa wakielekea katika vyuo vikuu wanabadili mwenendo wao kupitia wale wanaokutana nao kwenye shule hizo. Endelea pamoja nasi kwenye channel yetu ya Mwana Wekaya TV tupate kufahamu jinsi furaha imeonekana kuwa mwingi sana katika kusherehekea sherehe ya mwaka mpya ilipoanza mwaka 2024 nchini Uvira.
Tutaendelea pia kusema karibu kwa wateknisia wetu pia kwa kutupa somo nzuri. Tunasema Mungu awabariki.
Chagua, chagua, chagua leo. Chagua, chagua, chagua leo. Wewe baba, wewe mama, leo. Wewe baba, wewe mama, leo leo. Chagua leo. Chagua leo. Chagua leo. Chagua leo. Leo leo. Chagua leo. Hakuna Mungu kama Yesu. Hakuna Mungu kama Yesu. Hakuna Mungu kama Bwana. Hakuna Mungu kama Yesu. Yesu wangu. Hakuna Mungu kama Bwana. Hakuna Mungu kama Yesu. Hakuna Mungu kama Bwana. Yesu. Hakuna Mungu kama Yesu.
Zetu sisi wanadamu, nikifikiri jinsi utulindavyo, naona ni lazima
Baba, ulipasua
njia kwa bahari ya Shamu.
Baba, ulipasua.
Pasua njia
Baba, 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 Baba.
Maji wa dunia na vita zao, naona ni lazima
Bwana, ulipasua
pasua njia kwa bahari ya Shamu.
Samuel.
Maji wa dunia na vita zao, naona ni lazima nikusifu.
Sifu Bwana kwa kinywa chako. Ee Bwana Yesu,
Unatosha Bwana.
wewe ambaye matendo yako yanatushangaza, iko napita fahamu ya akili zetu, tuko naangalia tulipoanza mwaka na jinsi tulivyo Bwana, lakini hatuna shida ile ya kusema. Ee Yesu, heshima na utukufu ni vyako. Wewe ambaye uliyeko, uko na milele yote. Matendo yako Bwana yanatushangaza.
Tuplanifie Reveillon ndio natufanya tunakuja hapa, sababu Mungu ametuazima pumzi kidogo. Mungu ametuazima pumzi kidogo tu, na ndio maana tunakuja hapa.
Sitakuficha, kuko wengine watawazika kesho na wengine watakufa kesho. Kuko wamoja wataandika kwenye msalaba RIP le 1er janvier 2004, 2024, na ile itakuwa shida.
Haleluya.
Tabiria maisha yako, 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 tabiria maisha yako. Ambia maisha ni maisha ya baraka, maisha ya mali, maisha ya furaha, maisha ya neema, maisha. Tabiria maisha yako. Ambia ile maisha, kama ulikuwa kubarikiwa mwaka wa Mungu uliopita, hii mwaka upate baraka ya Mungu. Tabiria maisha yako. Mwenye anapenda kuolewa aseme hii mwaka iwe mwaka wa kuolewa, iwe mwaka wa kupata mchumba. Haleluya. Mungu atavifanya. Haleluya. Mwaka wa furaha, mwaka wa furaha, mwaka wa furaha, mwaka wa heshima, mwaka wa amani, mwaka wa miujiza, mwaka wa kuendelea mbele. Haleluya. Mwaka wa baraka, mwaka wa ulinzi, mwaka wa ukingo. Mungu ametuingiza ndani. Yes.
Sifa zina wewe Bwana. Lançons les cris de joie, lançons les cris de joie. Les cris de joie, de joie. Shangilia tena Bwana, shangilia Bwana. Baba yuko. Kwako Bwana, sifa kwako Bwana. Tu es l'incomparable, Seigneur. À celle qui ne dort jamais. Toi qui ne sommeilles pas. Toi qui regardes jour et nuit, Seigneur. Nani kama wewe?
Wavulana Gideoni na Simoni. Nitapanda na kushuka ili injili ipate samani. Kama nyimbo nitaimba, shetani akose amani. Nguvu zetu za ujana tuzitoe kama tunataka kusanya ripoti tutakaopana. Miaka nenda miaka rudi, maelfu ya watu wanarudi, wanaenda kwa upole, hawakumbuki maole, ingawaje miaka mingi na huko hakuna muziki. Tangu leo kwa matendo ya imani naamua kuwaita wenye zambi duniani wakubali kuokoka, wasidanganywe na nyoka. Asante.
Madam ukubula biki
Kulangule sombe mashi.
isombe nawe zimuriana munda
Sombe franga zingawale.
vagaruka no mchamba
Ndade.
karangahinda ngoko nanye. Sasa mizumwana akagende Bukavu, wagende Bukavu mwamagale sezera nye karangahinda mwamagale
Di. Ekituza. Kituza we.
Abe mama.
Te ishema.
wana bakemu kandi buno nabo
Baba msimu.
mtumnyere wavuga kuti nishi wagenda Bukavu
Mija dada. Sawa baba. Ndio ngagenda zene.
wagenda zene koko nonyeka wagende wandalo ugende Bukavu usome Hapana kweli bwana Petro ra munda umo abike kifua imbere. Na yako watulera munda. Usome. Kama franga ngaguze bishimbo byoshi ngakisutumira.
Ndio baba.
Utageni bwana ubona uko futura guruguru bwana.
Waneneba.
Ndio.
Utagendi shtuka zina nyumba zitula zipandini kohe wayukwa.
Ndio mama.
Ukamwerekeza.
Sanda ushida.
Ndio dada.
Washima shaka itu atura kwene wandalo nao.
Ndio.
Nagenda ukezulisha.
Ndio.
Sawa ugendi msosi wani.
Sawa. Kwa kuelekeza mwana.
Ndayo shida.
Sawa.
Wayuvwa ugendi soma mwana wani.
Ndio mama.
Utagendi shtukere munda bukavu ni muva mwitula bintu bingi bingi kela wayuvwa.
Ndio mama.
Ukizikwa bisho kukwira.
Eh.
Sawa ukagenda wisha.
Ndio mama.
Ndio.
Comme était prévu depuis la semaine passée, sur la valve, on avait affiché qu'aujourd'hui, on aura un cours d'anthropologie. Maintenant, le professeur est déjà disponible pour dispenser ses cours. Monsieur le professeur, c'est ça l'auditoire. Vous pouvez commencer les cours. Il y a des cris ici, monsieur le professeur.
Bonjour, chers camarades.
Bonjour.
Je suis très content de vous retrouver encore dans l'auditoire. Je suis le professeur docteur, le professeur William. Je viens de Belgique. J'ai obtenu mon diplôme de doctorat en Belgique depuis les années 1990. Je dispense aussi cours au niveau du Cameroun. Je suis le chef de département de la faculté d'économie. En même temps, je suis l'ancien conseiller du ministre de l'économie au niveau de la France. Nous serons ensemble pendant 5 heures avec un cours intitulé La microéconomie. C'est un cours très vaut. Nous serons donc ensemble pendant 45 heures. Sur ce, je vais demander si dans l'auditoire il y a un chef de promotion, qui est le chef de promotion, le CP.
Je suis là, professeur.
Et c'est toi le CP?
Oui, oui.
Ok, merci beaucoup. Tu peux s'asseoir.
Merci.
Comme le cours est intitulé L'introduction à la macroéconomie, nous allons essayer de donner quels sont les objectifs principaux par rapport à ce cours. Sur ce, je vais demander à tout le monde d'être en possession d'un syllabus. Sur ce, les messieurs les CP, vous allez collectionner mon argent, vous allez payer les droits d'auteur, c'est 50 $ à chacun. Comme ça, la fois prochaine, j'aurai besoin que tout le monde ait un syllabus. Merci beaucoup.
Merci.
Nous pouvons prendre notre pause de 15 minutes.
Twende, twende.
Bana boko silabisi iko mengi, zile zote tuli
Piti. Piti, mlete makuta.
achana zile franka zote.
Oh, habari.
Nzuri, jambo.
Uko bien?
Ndio.
Oh my God. Unapendeza wa? Ah, unafanana huko mporomporo hivi.
Ndio, nilitoka Mlengi.
Mlenge?
Ndio.
Oh my God. Nilikuona tu mimi vraiment mimi nafurahi sana. Est-ce que nilikuwa napenda ushazoea université bien?
Nilifika jana na leo ndio nilikuwa
Oh, you are monde univers Johnny. My God. Bon, juu nikusaidie dada, université kuna mingi, eske naweza pata ta numero yako kidogo kwa msaada?
Numero.
Oui, numero. Kwa wema tu, kwa wema.
Andika Belange.
Oh, my Bella. Okay, hakuna problem. Bon. Je crois ndakuita saa ingine, si vile?
Ndio.
Bon, mimi ndio wananiita kisima cha msaada.
Kisima?
Cha msaada.
Ndio jina lako.
Ndio.
Mimi ndio Belange. Kule kwetu wanajua mimi ndio Kituza, lakini sipendi Kituza waijue.
Okay, my dear. Okay. Okay, merci beaucoup. Mimi naenda.
Ndio, Ndio baba.
Kwa msaada ndakuita. Tuko ku université.
Asante, merci.
Merci beaucoup. Oh my God.
Ene njo nani?
Kisima cha msaada. Maki ndasaidika. Oh, asante Mungu napata na rogota Mungu wangu.
Eh, amefika. Eh. Est-ce que vous avez amené de l'argent pour ce service? Eh, fiston, oui, de l'argent. Ah, ça va. Le professeur arrive tout à l'heure.
Chers camarades.
Bonjour.
Ok, merci beaucoup. Monsieur le chef, comment ça va?
Ouais, ça va bien, papa professeur.
Vous avez collectionné mon argent, je pense.
Oui, c'est 10 personnes qui ont donné ça.
Qui ont contribué?
Oui.
Est-ce qu'il peut y avoir quelqu'un qui n'a pas contribué?
Est-ce que je peux lire les noms de ceux-là qui sont collectionnés?
Oui, essayez un peu de consulter votre liste.
Fiston. Jean. Dakongaba. Claude. Francine. Francine Mangaza. Florence. Bélanger n'a pas contribué.
Ah, Madame Bélange, comment tu n'as pas contribué? Est-ce que tu peux embrasser la porte?
Pas de souci.
Ok, merci. Prenez un quart de fer, on fait une interrogation. La première question.
Beta mtamu.
La première question, vous êtes prêts? Quelle est la différence y a-t-il entre une église et une société? La différence y a-t-il entre une église et une société? 2 secondes. Monsieur le CP, aide-moi à ramasser.
Hatujua.
Papa naye apokee hata simu.
Imubikala juu mvula wini ino mvula iko nayo. Alo mawe.
Papa, jambo.
Kuti bulawani.
Papa, mimi hivi niko nje sikufuata intero wala nini. Niliona sasa moto anitumia makuta lakini unitumie.
Kirina nirimbuka niriwanda.
Papa, unitumie makuta.
Chungaga tuwagendea iruningu. Ngatwala bila bijumbu nyoko wagendi kuza. Undindire ngasi ngazinga. Yisho ngamanuka ngagenda iruningu.
Papa, uwai tu, uwai, sina mwenye nitia kuita.
So aika ngende jifunza ninyo.
Simu, kisima cha msaada, kisima cha msaada. Mbona
Oh, halo.
Alo, kisima cha msaada.
Ah, njoo jina langu hilo. Bo, unasema nini?
Nilikuwa sema hivi.
Ndio.
Uliniambia sasa wewe ndio kisima cha msaada. Sasa nikopea tuonane piko vile nilikuwa nataka nikwambie.
No, we kwangu vraiment uko autorisé, we kuya tu.
Haina shida, dans quelques minutes itakuwa tu pale.
No, usiogope kuya, niko tu kwangu natulia, niko na medite, unaona ishi kazi iko mingi sana.
Sawa, sina nitakuita, no, nitakuya tu sasa kidogo.
Merci. No, Hata ma minute, kwa besoin na 5 minutes.
Sina hata tena imaki hivi unaisha kisitu mimi nakuita hivi.
Merci beaucoup, niko tatu kwa nyumba. Oh, approchez, approchez.
Merci.
Oh, my Bella, habari sasa.
Mzuri.
Uko bien?
Ndio.
Unaona kama numéro yako sikuweza ya registre bien, njoo nilikuwa najiuliza esko ni numéro ya nani?
Si nilikwambia kwa siandiki kitu zani nikakwambia andike Belange. Nishakuwa Bukavu, siko tena Mlenge.
Okay. Okay, merci beaucoup. Niliandika, nilisana nisikia tu sauti yako vraiment nikaandika. Sasa nini njo shida mama?
Nilikuwa sema hivi. Ulisemani huko kisima msaada.
Usiku unasikia haya soko naongea na maprêtre sasa.
Sasa nilikuwa sema hivi.
Niambie.
Jana sikufaa TP au TT, sikufaa masomo.
My God. Ah.
Oh, sijui oh franga ya nani droit d'auteur oh sipo silabisi.
Okay.
Ikafika na tombe $50. Njo niliita kupale wakaniambia mpaka wewe viazi runingu sijui waibebe wapi kashatu batoe Mlenge.
My God.
Njo nikasema nikitu kwa ndio nisaidie juu nisifukuzie tena kesho.
Ah. Maisha, maisha. Bo, mi nasikia mama. Nilikwambia unajua monde univers haiko sa vile Juma, ukiona mwenzako anamaliza ku université mpige mikono.
Ah ah.
Uliona ule kaka wa kichwa kabambi mko soma naye mle mnani?
Ndio, ndio ni mwana.
Ulimwona? Ule kaka anayua ile matière mzuri ya ule professeur. Na unajua nani anabakia mule? Iko na miaka 5 iko mwele nani?
Hapana sijui. Mule mule mweniko.
Ndio. Unazania hajui matière?
Jua ni 100%.
Anayua matière. Problème sana ni mwa. Unaona hivi wewe? Si walikufukuza juu ya siporo ya nani ya syllabus.
Ndio ni walifukuza.
Banakufukuza juu ya droit d'auteur.
Ndio.
Bon, ile naweza tu muona bakia parce que bezeno walifanya TP, wakafanya TD, haukukua.
Hapana, mimi najua babangu alikiana niambia nisome sana na mimi nakuwa intelligente vraiment.
No, habilombi vya akili ye. Uko unachunga akili.
Binalomba nini?
Ai, wewe akili.
Balituambiaka kwenda kwa masomo ni kukuwa na akili.
Sogelea maeneo yako scientifique uelewe mambo mama.
Sawa.
Sona hapo unafika ukisema cha habari. Bon, tusiongee mingi parce que mimi naona sasa ulikuwa umesha ngapi?
50.
Ah non, $50. Acha wala kama takwanza hata $100 kwa sababu angalie kama ukikuna kuona vile vishida vya kidogo kidogo kuya kwangu.
Maana utakuwa nisaidie.
Mimi njo kisima cha msaada.
Sawa basi naenda kwanza.
Bon, usisaulike sasa tunaweza hata kuonana hata kesho tena nitapenda tutoke out.
Haina problem. Hivi tu unanipatia?
Ndio hakuna problème.
Ndakuya.
Okay, merci beaucoup kwa nafika fika hapa.
Haina shida.
Kesho niko na emea nani Kambale. Niko napenda unipigie wewe.
Mie lakini usishangali nitapiga vya mlenge mafuta chini maji yulu.
Ndio, mimi naishinda ukipiga ile. Hakuna problem yako vyote nasikia tu mzuri. Wewe wahi tu. Merci beaucoup. Okay. Ah. Wadada wa Mulenge hao. Hivi manake nashona sabile mimi ndio kisima cha bahari. Ah, mwanamke hapa. Mimi hakuna problème. Eh? Ni sheria mimi. Oh my God. Ade nijiprépare comme ça nijue gisi dunia peleka mzuri.
Ah oui.
Halo.
Allô, c'est qui?
Belange.
Ah, mademoiselle Blanche.
Nilikuwa nasema hivi assistant.
Oui.
Mimi ndio ule mlifukuza nje juu ya silabisi bakanambia sulifana tete ukapatia tepe. Mimi naona sasa ndakuwa journée kuya.
Ah, tu es de quelle promotion?
Wambaki 1.
Bac en mathématiques, anglais.
Mathématiques.
Est-ce que tu peux me rejoindre ici à l'hôtel?
Hein?
Je suis à l'hôtel Stella.
Stella au télé.
Oui, si serait mieux de me rejoindre ici, serait mieux.
Pas de quoi? Je vais venir.
Oui, vous êtes la bienvenue.
Merci.
Il n'y a
Dans quelques minutes.
pas de souci. Oui, quel est ton problème?
Nilikuwa sema hivi. Nifanye nini juu na mimi nipate point?
Oh, vous avez besoin de points? Est-ce que vous savez qu'à l'université, ce n'est pas pour les pauvres, c'est pour les riches. N'est-ce pas? Oui.
Oui, alors, professeur.
Oui, c'est qui? C'est mon petit CP.
Oui.
Oui, quel est ton problème aussi?
Je suis arrivé, papa professeur.
Ah, vous voulez m'apporter les TP?
Bien sûr.
Ok. Bienvenue aussi.
Oui, madame, toi, comme ça, on va régler ta situation demain. Comme ça, tu regagnes la maison.
Merci.
Ok, merci beaucoup.
Bonjour Belange.
Bonjour.
Ça va?
Ça va?
J'étais ici. Le professeur de Belgique.
Ah, bonjour, petit.
Bonjour papa. Ça va?
Ah, vous êtes là. Ok, merci beaucoup.
Oui, je suis là déjà. J'avais apporté les thés blancs.
Oui, oui.
Oui, papa professeur.
Merci beaucoup. Mais j'ai appris que tu as échoué à mon TP. La seule fille qui a réussi à mon TP. Vous avez eu tous zéro, sauf la fille qui a eu 10 sur 10.
Ah!
Oui, oui. La fille Belange.
Et c'est pour cette raison que je l'avais trouvé de sortir de cet hôtel.
Non, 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 il avait un problème. Bon, il y a un chapitre, bon, il y a une partie d'un chapitre qu'il n'a pas compris bien.
Moi, je m'en vais, je suis très fâché, papa professeur.
Ok, merci beaucoup, mon petit.
Ah, la fille avait réussi. Le professeur de Belgique.
Ok, merci beaucoup. Oui, je disais tantôt que nous serons ensemble avec un cours intitulé La macroéconomie. Et nous avions essayé d'introduire les cours la fois passée. J'espère bien et bien que vous avez tous maîtrisé. Alors, j'aimerais savoir si vous avez bien compris le cours. Alors, monsieur le CP,
Oui, papa professeur.
est-ce que tu peux nous rappeler là où on s'est limité la fois passée?
Bon, la fois passée, j'avais oublié les notes là. Ah, my God.
Monsieur, tu veux blaguer avec qui?
Président, papa professeur.
Allez, tu sors.
Excusez.
Embrassez la porte, tu sors. Sortez.
Masifa mingi.
Sortez.
Excusez, papa.
Sortez. Ok, mademoiselle Belange. Réponds à la question, mademoiselle. Rappelle-nous là où on s'est limité la fois passée. Répondez à la question.
Assistant.
Ah. Oui. Répondez vite.
La fois passée.
Eh oui.
La fois passée. La fois passée, ah, j'ai oublié.
Ah, tu es paresseuse. Sortez. Sortez. Sortez vite.
Balibeba nini?
Ushakosa toka nje, sio gani?
Balibeba nini?
Ulishiriki mimba wa. Ule profi, ule profi. Iko na mimba wa. Ah, ule profi antikula kabisa. Ndio huyo.
Kawana lumba kamala. Alo?
Alo mzee.
Nani kandi?
Ni mie mwanafunzi wako Belange.
Biki vyaisha kandi?
Hapana, nika probleme tu kidogo tu hata tukujulishe tu ke
Kabiki?
mtoto wako yuko na mimba.
Yeah! Yesu. Yeah. Watu mtima kwa kugenda.
Ndio vile.
Wote. Ngakuwira nye. Umwana umutore na mda ngakuwira.
Uti kama mwana afwa kutambwira naho.
Akipwe basi. Wakati mwana wange tolera munda aike bunda.
Waleta ituza.
Wa umatera matuiri. Mbere sebirato nigende.
Ituza ekenda.
Simbere sebirato no kwa mpaka kwani. Ngale tema bura bwana leo. Umuduga Ndago ni wini anakokuno.
Nanga ugendi panda bize, ugendi panda bize alira ifo gino ugende kutafutika ni la
Ngakibonera bize ngakibona.
Genda bila munda bamwimanga. Saka genda kabwisha msosi wani.
Ngagende bonge kini kukola hala. Ndasingipando mu ipisi. Barauka mbagamala nabo. Alo.
Alo mzee.
Nikoloka fuko kuno.
Babake Belange.
Twende ma twende.
Unakuwa wapi mzee?
Ni wini kama mta essence na wini essence kina mazutu ndago ni wini wa
Ah,
Kwa essence. Twende kwa essence.
Unakuwa kwa essence?
Nda wini essence lombure essence ndaki.
Ah, ni tuchunge tu pale tunakuya tu sasa hivi tunakuja kukamata.
Kiradu wa.
Ewa twende mzee, twende wa.
Etata wa.
Mimba wa. Basi. Mfika.
Karibu mzee.
Nikola. Ndakujua kukukuli kwa kuno bwange utariburiri ala kwa kuno.
Ewa, nanga.
Karibu mzee.
Karibu.
Zito ala muna muwatala karibu zile mwambia karibu
Ah, twende tu kunyumba nikuoneshe kwa Belange.
Mtu ala kwa kuno bwange kola.
Ndio, twende tukuoneshe kwenye anaishi.
Twende baba. Acha jafu baba. Tunafikaka.
Ndio.
Simini mlenga. Alo.
Alo papa.
Uriri aliko kuno riri hai.
Niko kwa masomo.
Yisha kiradu wa.
Niishe.
Kwa ino swali kama ngeni funza uswambere winyo.
Jambo papa.
Yambo yakamula msoda.
Papa, mbona unikie tu ukavu kuniambia hata kama kwa kweli?
Sasa ndazime ndagirimira mukuti kisha kwa mbwira kuti.
Papa, wewe unashangala unakuya tu unaniambia hata kitu.
Ukambo irasa ina kwesera runda.
Eh? Byavunda tena. Mimi unaona mimi niko mimba. Ma, inakuwa nini? Unaona niko mimba? Mimba iko wapi?
Ukamwima ya kulala lwani.
Uniniwesha nayo, unaona mimi niko mimba?
Tugende kubitaro kwa kuno.
Hospitali wapi? Sitaenda kwa hospitali juu sina mimba. Eh?
Utakuwa tifuna ndarusha
Sina.
Ngakuwa makofi gabi. Filipi Kakungwe.
Sina.
Tugende kwa kuno. Tugende kuno.
Mimi sitaenda.
Hauta na kutawagenda hii. Magere kuma ishi.
Mzee, mnaenda wapi?
Ungana kwa kuno kubitaro kwa kuno. Mutinya kama ndiro bitaro.
Anasema
Antena kutani jofi wako.
Ah, hospitali.
Nanga
Sawa, twende tuko hospitali.
Frank aseni.
Nini? Tugende kutumaka.
Tugende.
Twende.
Tugende.
Twende.
Ha no.
Njoo hapa. Sukuye huku, unawakia wapi?
Nini na wewe?
Kuya huku. Kuya huku.
Sina kutumaka.
Kurza kirikofi.
Mie sina mimba, hata unibebe huku sina mimba.
Kidokter kama ya yuni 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 mwizi ukabandi yuni. Karibu karibu ni hano ariri kaburi.
Karibu.
Kiti. Batala tuwaya ndakiwaza kirikofi. Ah. Dokter naye gotima fiere naye.
Papa ni nini?
Ubini nani ana yani? Na hizo kipime.
Nipime kama waziri.
Yaheke bunda la mpaka na kuma twiri nawe. Ah.
Ndo nini?
Yaheke bunda.
Ndo nini hiyo?
Grossesse.
Muite kwanza yeye akuye, wewe utoke kwanza.
Nitoke.
Ndio. Wewe onekana kwanza pale yeye aingie.
Tazishunga.
Ah ah.
Ukiradua. Inikiradua nawe. Ah.
Dada, unasikia kama uko na mimba, leta mikoyo.
Matinda.
Mikoyo iko wapi?
Ndio hiyo.
Ndio hii. Sawa, toka sasa hivi. Toke nje papa.
Okay, tukisikia nikwambie.
Niambie.
Babangu alikuwa mkali.
Matinda.
Ndio nifanye.
Babangu alikuwa mkali, usimwambie.
Siwezi acha kumwambia.
Daktari.
Kidoktere naye.
Hapana, siwezi acha.
Iwe mafie.
Hata sasa nitoa mkazi nikifanya vile. Utanisamee tu dada.
Mzee bado?
Ito tere atsinda naye.
Subiri tu.
Tushafanya vipimo.
Kara wagira
Pimo.
ndakishike.
Lakini baba, utakaza tu roho. Utakaza roho.
Ndakifunga depo mubunda ramerere.
Nilikwambia.
Utakaza roho tu atakuletea mjukuu.
Karo karo royo bwembe we.
Mtoto wako iko na mimba ya miezi 3.
Iya! Lekani ite.
Mzee, hapana mzee, hapana mzee, hapana.
Lekani ite.
Hapana mzee, hapana.
Lekani ite. Lekani ite.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Usifanye hivyo mzee.
Nanga lekani kaite.
Vinafikaka, vinafika. Velanjo, ona sasa mkono kuambia.
Haiko ndio nimeleta kwa hospitali.
Nini mtumaka.
Uteka.
Ona sasa.
Lekani niite. Tugende kokuno. Tugende kiratu. Na kirimbi ko. Tugende ndo watu ndamba kuisma tulikani kokuno.
Sitakusemea.
Na zidi kuwahi peke yake ndio kwa hospitali.
Sitakusemea. Sitakusemea.
Ningekatala kusema kwa hospitali angejua.
Alo.
Alo msosi wangu.
Gira duwa manuka kokuno nye. Naibuwa kokuno. Manuka gira duwa.
Abe.
Avion. Manuka gira duwa.
Rinda kalitia bila kwanza lukeka.
Ukashida Yesu na munda kushira mkega hai manuka kwanza.
Naisha.
Gira duwa.
Hiki ana nage gindi soma. Na sasa wengi kwa ngoshi na hibura. Yana kama Yesu ni wenye. Na sura na kitu wala haiko kuno. Inyo na hiyo zinda nayo.
Nikwambie sasa mwenzangu.
Niambie.
Unajua vile babangu alifanyia pale?
Alifanya nini tena?
Baba yangu leo, unajua kwa tulikuwa?
Mlikuwa?
Tunatoka kwa hospitali mimi na babako.
Aha.
Alijua.
Kujua nini tena?
Alijua. Nilikuwa kwambia acha na wewe kunishauria shauria vya hivyo uko nasikia. Niko na mimba.
Yesu. Wewe beba mimba.
Ningefanyaje?
Yesu wangu. Yesu. Sungike naambia depo mapema benzenyu wanajitoaka.
Nifanye nini?
Mimi kwanza hapa hivi nishatoa. Sungeniambia.
Mwambie kufa uko hatari.
Na kushangala.
Unanishangala na nini?
Kia tulipa kwa mama mwenye anatoa na mimba. Wewe kuna
Basi babangu ashajua na ushaita mama.
wewe kuna kia soma wakisikia kuna mimba si hatari.
Ni hatari.
Dada, na ndio ulikuwa malaya mama. Ungeniambia depo mapema.
Pardon kwa niite.
Hapana.
Pardon niite.
Unanikwaza.
Hello my Bella.
Alo.
Oh my baby, unasema namna gani?
Nasema namna gani wewe nilikuwa nakwambia ni leo tunaanza ongea mimi na wewe kwa kwambia niko mimba yako kwa katala.
Habari za mimba hapana. Habari za mimba hapana. Sitaki hata kidogo sitaki.
Utataka leo na babangu ashakuya, anajua tushatoka kwa hospitali, ashajua vyote.
Eh? Eh? Ndio vile.
Ndakufikisha mbali.
Ah, wewe ni sahiyo maana kwa nataka tugabulane kwa hii franga tuko nayo kwetu.
Ndakufikisha mbali.
Nisha kwambia habari za mimba sitaki, sitaki.
Nisha kwa ushasikia mimi mtoto wa Mlenge utanisikia.
Nilisha kwambia sitaki, sitaki.
Mie kitu uzao utanisikia.
Yesu. Mbona shirika inanichezesha bwana? Mimi namwambia ile siku babangu ashaikatalia vitu kufungula milango ya kanisa wasibe maestrima. Siningeliona singefunga kanisa. Yesu. Kwa vitu wazuri. Yesu. Na huwa wangu kiwa satani huwa nakokufa leo nakokufa. Satani huwa. Yesu. Nakokufa. Habari tena sana. Niko namwambia huyu akadada kama Mungu gani mwalikutanisha kana hii dada mimi sitaki. Panduku. Yesu. Walite wangu wasi kweli mabega wangu. Halo papa. Halo.
Halo.
Halo papa.
Habari gani kijana?
Ah, habari haiko hata mimi huko.
Ah, utadefendre.
Bon, nilikuwa nitadefendre mwa hii juma kesho.
Ah.
Probleme inatokea kwa masomo.
Na nini tena?
Unaona uko mwa dada alitokea kama ni wapi kule, kama Buvira, kama Uvira. Akaanza kase tukwe marafiki bondo, nikaanza mshauria shauria, mwele kumshauria. Akaanza katana mashauri. Leo akasema sasa uko na mimbangu. Unaona kasa ndio ni kweli papa.
Hapana, ungali mdogo.
Wanasema bongo mzee, njoo waya shaita babake, shaita na komanda wa DGM, wote sasa waita hapa kunyumba.
Tashuka pale kesho.
Kuya mzee panda bato mbio kabisa nikupokee kuporo kesho.
Sawa sawa.
Okay, merci mzee. Yesu nakukufa. Na mzee kuya sio hii. Yesu. Kimasio yangu maranda gonda mwaide juru. Hizi habari za mimba hizi. Akipaka katoka kwa nichezesha lakini. Nikikuta ananichezesha. Nikikuta. Iloti tu akakata ingia. Yesu nakukufa. My God. Oh Yesu.
Petit.
Vraiment nasikia. Alo papa.
Habari.
Mzuri mzee.
Kuya nikamate, niko hapa ku nani? Kwa ile croissance.
Ushakuwa kuporo.
Nishakuwa pale, wai mbio.
Okay mzee, mimi napanda basi bisi nikukutanishe pale.
Wai mbio, wai mbio.
Na mzee mwana kuya saisi na ndio mwingine problematike huyu. Oh my God. Approche baba.
Habari kijana. Ni sawa.
Ni sawa kabisa baba. Kichwa inaluma.
Unakomala.
Ndio, habari.
Unanenepa.
Twende basi kunyumba mzee.
Ulipangaka wapi?
Nilienda panga mule mkartier du gouvernorat. Ndio mzee, sio kama hii siku niliona ifo nipange mwa quartier. Karibu mzee, njoo kunyumba hapa.
Njoo hapa.
Njoo hapa mzee.
Bwana baridi kwa buchafu.
Bon.
Au na fula
Kale ke kalikuwa kwambia papa kama nikoka shauria. Njoo kalifanye vyote na rido kalichafula.
na po inanuka humu mikoyo hauko natoa.
Tena hapo mzee.
Peti.
Oh my God.
Ndio mulikia soma hivi.
Tuachane na vile mzee, tuachane na vile. Probleme ni moja.
Habari kwa
Mimi nahuzunika sana mzee.
na nini?
Umwa dada jina yake Belange. Mimi yangu alikuwa akiaka akiniambia, ewa kuya unisaidie juu ya universite, unaona naomba mpaka baami bale baami ntime njoo wakusaidie. Kwa nakia hapa nampatia mashauri universite, mtoto anapaswa tulia, universite mtoto ako kusema sema sana. Bila wewe usikiemo.
Peti, nisha kusikia.
Njoo nakia sema kama niko na mimba.
Hapana, ungali mdogo.
Ha?
Ungali mdogo.
Haoni kama nikunionee ile?
Niko na babako mdogo moya hapa chini, ni colonel, unamuiwaka?
Hapana, si wake mzee.
Ndaenda iko kesho. Tutamaliza ile dossier.
Sasa mzee, mimi naweza shukuru sana vraiment ile dossier iishe.
Na unataka defendre?
Ndio msemene ya kesho mzee.
Sawa. Acha kwanza nimwone kwanza kama iko pale.
Vraiment nasikia yasho mbaya.
Sawa. Niko narudia sai sai.
Okay mzee. Yeah, sasa bakikia gundua hii mimba ni yangu kweli. Itakuwa miaka toto iko sasa na akili. Koma tu mtu afungu. Nisha mkatazia sikuwa nafungula milango ya kanisa. Iko ni
Choko yule ule papa kanda mwana pale. Na nishaka sababu ça fait très longtemps sifiki huko Bukavu. Ka njina kwaka inakuwa huko. Kushakuwa wagarde hapa. Bonjour, bonjour.
Bonjour.
Mbote. Azamalamo. Niko natafuta papa komanda. Nina mazungumzo naye.
Chache.
Sawa. Basoda wa huko mandevu iko uchafu. Chef. Abuzori.
Repo.
Kuna mtu ambaye anakutafuta, alisema kwamba ni mdogo yako.
Ah. Kuna mtu nje?
Ndio.
Mwambie ingie ndani ya ofisi. Bila shaka.
Ndio chef. Eti uingie.
Iko ndani?
Ndio.
Mbona ulikawa papa ukosa mko kuwese?
Ulikia ku
Papa colonel. Ah, mon petit.
Ah, bote.
Ah, malamu.
Ah, ça devient papa.
Azali bien tokose.
Yeah, ça fait très longtemps, sifiki huko.
Ah, vraiment, vraiment mon petit, vraiment.
Ah, papa.
Ah oui.
Ah, siku mingi sana.
Vraiment siku trop au mwezi.
Ah, naona basoda uliongeza kabisa security yote.
Kabisa Major Katembo amesukuma watu.
Ah. Ewa. Niko na problème.
Problème de
Sous le petit tuma masomo.
petit gani tena huyo?
Sous le petit ule wa mwisho.
Ah, ule petit bandi bandi hivi.
Ah, papa colonel.
Ninamjua, nimeshapata habari yake sana.
Kweli?
Petit mkurukuru sana huyo.
Kumbe mwa mitaa ni problème.
Anasema namna gani?
Bwana, aliniambia aseme binti mmoja alimzingishia mimba pale.
Ah, si nilikwambia. Bandi mimba. Ah, pimekuya sasa probleme gani?
Nilikuwa nasema twende tuone ile jamii, tuangalie kisi tutatatua ile tatizo. Siamini kama ule petit anaweza kubebesha mimba. Angali mdogo.
Ah. Sawa. Acha nitatuma karatasi kwenye ile jamii.
Ndio.
Sasa kesho asubuhi a partir ya 8h nyote mkuwe mko hapa kwenye ofisi.
Ndio. Sawa sawa sawa.
Asante sana kijana.
Nakuaminiaka sana kwa ile kazi.
Asante sana, usiogope.
Sawa sawa baba. Haya, na kei. Njia iko wapi hapa? Ni huku. Sawa sawa.
Kaporala ngai. Kaporala ngai. Repo. Sasa ninatafuta kukutuma saizi na convocation moja hivi,
Ndio. Ndio chef.
utaenda kuipana kwa ile jamaa,
Ndio chef.
uambie kwamba Major Katembo anawahitaji kesho asubuhi a partir ya 8h.
Ndio. Ndio chef. Ndio chef. Ndio.
Fikishia ile jamii.
Nge bwana.
Jambo.
Yambo yambo wiki ya ndaji yambo nye.
Sina mengi ya kuambia, nina kibarua chako.
Barua naye kama iria kama ya wiki.
Kesho asubuhi unaitwa na colonel kwenye ofisi.
Zimbanye.
Kuna mambo yanayokuhusu huko.
Ndarisutwa.
Kesho asubuhi.
Umungairaga.
Repo.
Chef,
Ninakusikia.
tayari umefikisha habari?
Asante sana.
Hirai koronele nayo usabu karanga wiru wiru ko kuno. Karanga perere. Tugende ko kuno kuparike. Ugare tazene. Uwezi utalama kikosi ko kuno. Kama vini kirambwira kandi ndakikengiri kandi uma vini ndawishinye. Kama mitumba. Ambira ukanisa ka Filipi ninakorose ko kuno napande mgende kitundu kama ndakikengiri kandi Mungu wange wa ukona mbanda kukiala ko kuno
Ndio.
ndio jinanzio wehe. Ni mwibona mukio tuli babiri tuli masha
Karibu, namtafuta nani?
Nyoko kandi uno naye kama riri haiko kuno. Alo. Alo.
Alo.
Uriri haiko kuno.
Ngolano kumazutu, ngolano kumazutu.
Girado kuno nkolo mlango parki ko kuno. Girado ba.
Naisha, naisha.
Uruguru wa karanga wendo ene umzata pole pole nao. Mbota maliche wako kuno.
Nanga njuba mulile wanyereke njira.
Lakini ni muibona mno turinga mashi.
Emunyere wani? Amagambo gakakweli.
Kenda kuna.
Kuta nikola mgande sako kuno.
Umukuna mo mukazi wani, umukuna kenda kuna niri mukuna hano.
Kuna ngenda hali.
Tuli parki ko kuno.
Sawa tugenda ki?
Mzee.
Kuzuwa tena usindale na shefu wao.
Subiri hapo muda mchache.
Kalanga potoeta ansio hano. Olusha kuna ora wabikisha pokuito karanga kutwiri lote.
Rebu.
Chef, wale watu wamefika.
Wale watu waambie waingie bila shaka.
Ndio. Mnahitajika ndani.
Nanduriri kandi nunaye. Shanyaka uriri wenene.
Umusikale nyuma yengelo munda.
Shefu naka yuniri naye.
Oui.
Karibu.
Yambo baba.
Karibu karibu baba. Karibu.
Ndauka buria.
Karibu. Karibu baba. Ikala nafasi.
Kiti kina sikiti.
Nafasi iko pale.
Takizimba niri.
Papa loba. Loba baba.
Ndamuloba.
Papa loba susu.
Ndawezi susu.
Ah.
Yoza nani?
Yo niri mundu. Yoza nani? Nijiki dogo nani?
Papa. Tulia kwanza.
Ndalituli.
Tulia.
Tut. Tut.
Allo.
Allo Petit, uko wapi?
Bon, nilikuwa nikingaliki hapa kwa Katange kumedite kuhusu madokuma.
Wewe ndio, unajua kama niko na problème kwenda na ule papa colonel.
Oh mzee, mimi nakuya. Nakuya papa, nakuya.
Wewe ndio. Ah.
Colonel nabo kabutula kuti nabo. Lobi nini bikudeta kutiki.
Kupitia nakawa tuma ile rendezvous inapita. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kule kwa Katange.
Ah, twende bio kule. Boni.
Bonjour.
Bonjour, ça va?
Unatafuta nani?
Mkubwa, papa nilikuwa hapa jana.
Subiri hapo muda mchache.
Ah. Polisi avale linete huyu. Iko saa iko naona bien.
Rebo. Chef. Yule mtu ndio hapa anakuwa hapa. Ah. Mwambie karibie ndani. Bila shaka.
Sawa. Ati ingia hapa ni kwenu, ingia. Mafungo hapa. Usikale kwa mafungo. Papa Colonel.
Ah, Petina ngai. Petina ngai.
Nakuwa hapa Papa Colonel.
Umeasili tena? Ah.
Naona iko sawa na mazungumzo mingi mingi.
Vraiment il faut qu'on résoudre ça c'est le problème.
Naona morongo iko nje kabisa.
Ndio ndio.
Ewa, ile dossier tumali ndio le petit unamwaka?
Ah, si nikwambia. Petit najua.
Unamjua kumbe?
Bandi. Kuna nini tena?
Kweli?
Papa kumbe ni uvyenjo kwa lete.
Colonel.
Vyo mkonvya huyu.
Papa kimya, kimya petit. Kuna nini baba?
Papa tu ile dossier. Wale watu ifo kuwaona. Ifo kuwaona.
Bali watu wameshakuwa deja hapa ndani ya ofisi.
Bako hapa?
Ndio.
Baingie tumalize.
Wako deja ndani ya upango ya ofisi.
Security bado waleta.
Ah. Kapala magumu.
Presa chef.
Ah, ingiza wale watu waingie sasa ndani ya ofisi.
Njoo wale nikuta pale nje.
Mambo atazana wambuga ni.
Karibu ndani.
Nikole ndani.
Wanakuwa hapa chef.
Jambo mtama.
Yambo.
Na wako vichafu vichafu papa. Ah, unaingiza watu ya hivi kwa biro.
Takize takoko. Niambi tikotse $100.
Sasa baba, ile dossier tutafanya hii. Eh? Mimi siamini kama huyo petit alibebesha mimba. Eh? Uangalie jinsi ya kufanya ufunge babatu. Wako nasema sema petit bongo hivi.
Sasa ukalambula akambwira iprofe kumako kuno matwirika kamba za bishimbo ndaizi. Iprofe kuma yakambwira ko kuno.
Ah, ndio hivyo.
Nilikwambia mzee ni profe. Nishamuyole profe.
Tulia sasa kijana.
Acha aseme ni profe, haiko yeye.
Papa, kaa kimya.
Atariye.
Papa, kaa kimya.
Sio mimi nilikuwa semea bongo wewe.
Unasema nini profe?
Iprofe ile matwiri ko kuno.
Kaporali Magumu. Eske unaweza kwenda tafuta huyo professeur na kufikisha ndani ya ofisi?
Namuyua.
Ah, kijana ule.
Ndio ule kamera.
Babebe walete hapa.
Ashimame mwende naye.
Ba professeur hapo wako na kila maguruguru huku kukongo.
Ulikuwa semea bongo wewe. Twende utakaona nika profe. Ungali kimya, ungali kimya, ungali kimya.
Njo profe huyo.
Njoo huyu.
Ai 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 ai. Papa Colonel. Ile inamfanana.
Subiri sasa kidogo. Papa professeur,
Wewe mkubwa, nimefika baba.
umeshasili? Ah, tumekuchunga muda mrefu sana. Sasa baba, nadhani nyinyi nyote sijui kama mnaweza mkaresoudre kwa hii problem. Sasa mwenye ataresoudre kwa hii problem ni mtoto mwanamke.
Ah, atasema bongo pia, atasema bongo pia.
Papa kaa kimya.
Papa Colonel.
Baba,
Mwanamke atasema kwa wanaume.
baba,
Hawezi baba.
Biki baba.
baba, patia mtoto mwanamke aongee.
Colonel na wewe kosa.
Inakituza. Biraiya nawe.
Ikituza. Kituza we. Bankuuza.
Bwatala. Ah. Ubunda mgende keke bwatala hashi. Baba yoy.
Huyo fanani hata bibi ya mtoto wangu hivi.
Papa,
Omujango mwa munyero wani. Bulamu wani.
tulia kwanza, tulia.
Kaneri tu.
Mama, zungumza tukusikie. Kunasemaje?
Mimi nashangala kwanza kuona hizi wanaleta prof.
Hakuna vya kuzungumuza bwanake huyu.
So acha niseme.
Si bwanake huyu.
Detala kumbala ko deta bwisha.
Papa.
Deta bwisha.
Mimi nashangala kwanza kuona hizi wanaleta uprofa watu.
Si ndio bwanako.
Tari
Wewe unyamaze niseme, huko naogopa na watu.
Ni profe mama.
Ni profe, baba wapi?
Papa, tulia.
Prof hana makosa. Mimi sikufanya kitu na prof. Lakini yake ule kisina cha
Ah, Kaporal Magumu.
Papa, wewe colonel.
Kaporal Magumu.
Colonel.
Nyangua mtu pelekeni ndani ya prison Makala.
Basha kukupa supu. Balikupa supu.
Nyangua mtu.
Balikupa supu.
Papa ange na usingi ndani. Beba mtu ndani ya prison Makala.
Petit.
Beba mtu.
Haiko yeye.
Papa.
Ah, no. Papa colonel.
Papa.
Ulikunywa supu.
Tumemaliza kazi.
Sasa papa colonel.
Papa. Tumemaliza kazi.
Sasa
Yimuka.
Tumemaliza kazi.
Sasa wewe walikutapikaka.
Umugende.
Wewe colonel alikunywa supu.
Tumemaliza kazi.
Mgende ke ubunda umwana ukafu.
Ye colonel.
Butula guruguru abana bobukafu bonene butula.
Bangapi walielewa sketch? Mulielewa? Bon, mbele na kusaidia nini? Wakati unafika ku universite haukuwa unazoea kuvala pantalo, kulishauriwa sana na jeunesse. Mais unafika kule unakuwa influencer na milieu na wewe unaanza banisha. Na wewe unaanza tia mamini jipe. Asa hii sketch ilikuwa napende kuoneshe kama bile venye utaenda fanya kule Usifanye, usiendiga tabia yenye haukutoka nayo hapa. Amen, amen. Usiendiga yenye haukuzoea kufanya hapa. Hata ukienda mbali, kuwa tu Mkristo gisi ulikuwa hapa kunyumba. Merci beaucoup. Na hapo tunaita msimamizi. Karibu, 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 karibu. Monsieur le Président, karibu na merci beaucoup.
Shangilia tena, shangilia tena, shangilia tena. Shangilia tena, shangilia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwana Wekaya TV ili upate kuwa kwanza kila wakati kupata vitu vyetu vipya. Asante.